Habari za wakati huu, ni mimi Yunus Mbaruku, mwanasaikolojia mnasihi. Leo nimekuandalia mbinu muhimu kabisa za kuweza kukabiliana na changamoto za afya ya akili, kuweza kujilinda juu ya changamoto za afya ya akili na weza kuendana na matatizo ya afya ya akili. Aidha, ulikuwa unajiuliza nini cha kufanya ili niweze kuimarisha afya yangu ya akili, niweze kujilinda juu ya afya ya akili, matatizo ya afya ya akili, lakini nawezaje kujitibu pale ambapo napitia changamoto za afya ya akili. Sasa nisikize mpaka mwisho ili uweze kufaidika na somo hili zuri katika maisha yako ya kila siku. Kuna mbinu za kujitibu na changamoto za afya ya akili. Pata muda wa kufanya mazoezi japo kwa dakika 30 kila siku au hata siku 3 kwa wiki ili uweze kupata kutoka jasho na kutengeneza endorphins ambayo itakusababisha kuwa na furaha muda wote. Pata muda wa kutosha wa kupumzisha mwili. Kama unavyojua kupumzisha mwili ni kulala. Unapolala sana sana ukipata muda wa kulala mzuri, aidha mchana kwa ajili ya kupa mwili nguvu, lakini usiku kwa ajili ya kupa mwili uhai. Pata muda wa kulala wa kutosha, masaa 7 mpaka 9 kwa mtu mzima kwa usiku. Lala mapema, uamke mapema ukiwa na nguvu, lakini epuka kulala sana, kunaathiri mwili. Unapolala mapema, unapata usingizi wa kutosha wa masaa kuanzia 8 mpaka 9. Maana yake una recharge mwili wako pale ambapo mwili wako ulikuwa umechoka. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, unaamka ukiwa mpya na nguvu mpya na akili ikiwa safi kwa ajili ya matumizi ya siku hiyo. Fanya mazoezi ya utulivu, meditation, nafsi na mwili kwa pamoja viweze kuungana. Fanya kwa kufanya ibada, kwa kufanya mazoezi ya kupumua ama kwa yoga. Jifunze mbinu bora za kukabiliana na changamoto za maisha. Kuwa na lifeskills, kwa mfano mbinu za kutatua matatizo, mbinu za kufanya maamuzi, mbinu za kuweza kukabiliana na changamoto za maisha. Pendelea kuzungumza na mwenza wako, yani mtu wako wa karibu, aidha mume wako au mke wako. Ukiwa unazungumza naye, kuna namna fulani anaweza akakupa pole, anaweza akakupa hamasa, au anaweza akakupa mbinu ya kuweza kukabiliana na hali unayopitia muda huo. Jumuika na watu wako wa karibu, mfano marafiki, ndugu na familia. Kunaongeza hali ya kujiona wewe ni wa thamani na unathaminika, na wako watu ambao wanakutegemea na wanakuangalia kwa jicho la huruma. Jijali kwa kula vizuri, oga, kunywa maji, kula matunda, pendeza. Hata kama unapitia changamoto kubwa kiasi gani, usiache kujijali, kwa sababu unapojijali, unapojikumbuka kwamba mimi ni wa muhimu na nina thamani, lakini pia maisha yangu ni ya muhimu. Sikiliza mziki upendao, aidha wa dini, lakini sikiliza mawaidha ambayo yanahamasisha na kukupa imani. Sikiza mahubiri, angalia video za kuhamasisha, motivation speech, lakini pia encouraging videos. Tafuta msaada wa kisaikolojia mapema ili usaidiwe kukabiliana na changamoto zinazokukabili. Kama tunavyojua, unapopitia changamoto yoyote ile ya maisha, unatengeneza adrenaline hormones ambao kuna adrenaline na norepinephrine ambazo ziko kwa ajili ya kuhamaki kwa kupambana na changamoto yote inayokabili. Sasa ile kadri inavyozidi kuwa nyingi, maana yake ile hali ya kuweza kupambana na kile kitu kwa kuhamaki inakushinda kukupa uwezo wa akili kuweza kutafuta njia mbadala ambayo ya utulivu kuweza kukabiliana na changamoto nyingine. Hivyo basi, unatakiwa kupata msaada wa kisaikolojia kwa mwanasaikolojia au mtaalamu wa afya ya akili aweze kusaidia na kukuongoza kuweza kutafuta njia muhimu kabisa kuweza kukabiliana na changamoto hizo. Muone daktari mapema kabla ugonjwa haujakuwa mkubwa, aidha ugonjwa wa akili au ugonjwa wa mwili, lakini hakikisha unawahi mapema kabla ugonjwa hujakuwa mkubwa. Na hizo ni mbinu za kuweza kujitibu. Kuna mbinu za kuweza kujijali, mbinu za kujijali. Epuka kunywa pombe, kuvuta sigara na uvutaji wa madawa ya kulevya. Ni hatari kwa afya yako ya mwili na akili pia. Kama unavyojua, mapafu huharibiwa sana na moshi. Kukunywa pombe kunaharibu figo, moyo na ini, lakini madawa ya kulevya yanaharibu akili pamoja na mwili kwa ujumla. Epuka kutumia vinywaji vya kusisimua mara kwa mara, kwa mfano energy drink, ambapo utaua figo yako, ini na moyo pia. Kama unavyojua, unavyosisimua mwili kwa energy, maana unaufanyisha kazi mwili, kazi ambayo haitakiwa kufanyika. Kwa hiyo moyo unatanuka na figo pia inashindwa kuchuja ile ile sumu au zile carbonate za kwenye energy. Epuka kujilinganisha na watu, wewe ulivyo hapo ndipo ubora wako ulipo. Epuka kukopakopa bila ya sababu ya msingi, utaingia kwenye madeni ambayo yataharibu utimamu wako wa akili. Epuka kufanya ngono zembe, utapata magonjwa ya zinaa, lakini pia unaweza kuambukizwa magonjwa makubwa. Epuka kuwa na wapenzi wengi, ni hatari kwa afya yako, hadhi yako na uchumi wako. Kama unavyojua, ukiwa na wapenzi wengi maana yake wanahitaji huduma yako, aidha ya kimwili, ya kifedha ama zote. Kwa hiyo utadhoofika kifedha, lakini na kimwili pia, na hata kiakili mwishowe utadhoofika. Epuka kucheza kamari, inaidumaza akili ya utafutaji na kuzitupa pesa zako. Epuka matumizi yasiyo na msingi kwa kuiga watu, kwa sababu kila mtu hutumia fedha yake kwa namna ambavyo anaona haitodhuru uchumi wake. Kwa hiyo unavyoiga, maana yake utaingia kwenye mfumo wa maisha ya watu wengine ambao wao wanatumia faida zao, wewe utatumia msingi wako. Epuka kuishi bila ya malengo. Kama unavyojua, mtu ambaye anaishi bila malengo ni sana mtu ambaye anasafiri bila kujua wapi anaelekea. Epuka marafiki wanaokusababishia matatizo kila wakati, toxic friends. Mbinu za tatu, mbinu za kukuza ujuzi wa kijamii, social skills. Ishi na watu kwa upendo na huruma. Anza kujipenda wewe kwanza kabla ya kuwapenda watu wengine. Usilazimishe kuwa na vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wako. Usilazimishe mapenzi, urafiki na mahusiano kwa mtu yoyote yule, ambapo unajua kabisa wewe hupendwi, unajua kabisa hapa hakuna urafiki. Kwa hiyo usijitese kwa vitu ambavyo viko nje ya mamlaka yako. Usipende kugombana na kila mtu, kwa sababu unavyogombana na kila mtu kama mfanya biashara, maanake unagombana na wateja wako. Kama ni mfanyakazi, maanake unagombana na bosi wako mtarajiwa, mfanyakazi mwenzako. Lakini pia unaweza kugombana na mtu ambaye anaweza kukupa huduma huko baadaye. Anaweza kuwa daktari, polisi, mwanasheria, msaikolojia, mwalimu na kadhalika. Pendelea kusamehe. Anza kujisamehe wewe mwenyewe kwa mambo uliojifanyia ambayo hayakwenda vizuri. Na pia wasamehe waliokukosea ili uruhusu kuishi maisha yako ukiwa huru na kuishi sasa na kupanga malengo ya baadaye. Pendelea kushukuru, si wote wana baraka kama ulizokuwa nazo wewe. Basi shukuru kwa vidogo ulivyokuwa navyo, kwa hatua ndogo unazopiga na kwa mamlaka uliopewa, hata ya kuwa na familia tu. Kuwa na tabia ya kukubali na kukubaliana na hali. Kuna vitu haviwezi kubadilika, kubali. Kuna vitu au watu uliwapenda lakini hawapo na wewe kwa sasa, kubali. Kuna vitu ulivitarajia kuvipata, kubali kwamba hautovipata tena. Usitake kuwa mkamilifu. Mwanadamu hujifunza kwa kukosea. Ukamilifu ni wa Mungu peke yake. Kwa hiyo unapokosea usijilaumu sana, bali jiangalie wapi nimejikwaa, nini nimejifunza na nini nirekebishe ili niweze kufanya vizuri huko baadaye. Fanya vitu unavyovipenda mara kwa mara, lakini visiwe na madhara na wewe. Toka na marafiki, tembelea na furahi nao. Heshimu mipaka yako na mipaka ya watu wengine. Ili uishi vizuri na watu, basi heshimu kwanza mipaka yako, lakini pia heshimu pia mipaka ya watu wengine. Na mbinu za nne ni mbinu za kujikinga na magonjwa ya akili au na changamoto za afya ya akili. Punguza matarajio kutoka kwa watu wengine, punguza kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu, punguza kupatikana kwa watu muda wote kwa kuwa kuna muda unatakiwa ujifiche ili watu wakuite wakikuhitaji. Punguza kulalamika na kulaumu, kunaua uwezo wako wa kufikiri, uwezo wa kuwajibika na uwezo wa kuwa mbunifu. Punguza kutoa ahadi ambazo zinakuumiza au hauwezi kuzitimiza. Punguza ulaji wa hovyo na unywaji wa ovyo, utaharibu afya yako. Lakini pia punguza matumizi ya simu, TV, kompyuta na vifaa vyote vya umeme vinavyotumia mwanga, kwa sababu vinaathiri macho, lakini pia vinaweza kufanya upate obesity na kudumaza akili yako.